Hali imebadilika sasa, tuna maadui wengi ndani ya nchi. Kwa hiyo mwenge huu kama nilivyosema mwaka jana uendelee kuamulika, sio kuamulikia. Uamulike, sio kuamulikia. Uwachome, sio kuwachomea nyama za kula.
Ni Askofu Dr. Benson Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe akitoa maelezo yake baada ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 kufika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera na kuzindua mradi wa barabara ya Kishauru Kajange yenye mita 700 ambayo inaelekea makao makuu ya dayosisi hiyo wilayani Karagwe.
Mwenge oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, mimi napenda niseme mambo mawili. Jambo la kwanza ni shukuru serikali yetu kwa kuitikia ombi letu na kutekeleza mradi huu. Tulileta ombi hili mwaka 2002. Serikali iliongozwa na mkuu wa mkoa, lakini pia alikuwepo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya yetu ya Karagwe. Tukapeleka ombi letu na likajibiwa. Kwa tunapenda kuwashukuru kwa kuwa waaminifu wa kurejesha kodi zetu hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Jambo la pili, napenda kuwakumbusheni ndugu zangu wa Tanzania, kama nilivyofanya mwaka jana, mwenge huu wa uhuru ulipandishwa juu ya mlima Kilimanjaro na brigedi ya Nyirenda mwaka 1961. Wakati ule tulikuwa na maadui wengi nje, kwa tukataka tuweke juu ya mlima uamulike, tuwajue maadui zetu walioko nje. Hali imebadilika sasa, tuna maadui wengi ndani ya nchi. Kwa hiyo mwenge huu kama nilivyosema mwaka jana uendelee kuamulika, sio kuamulikia. Uamulike, sio kuamulikia. Uwachome, sio kuwachomea nyama za kula, ili hali yetu kama taifa na miradi kama mizuri hii ambayo tumeizindua iendelee kuzinduliwa nchi nzima na wananchi wafaidi matunda ya uhuru wao. Asanteni sana na Mungu awabariki katika safari yenu. Mwenyezi Mungu uliye asili ya mema yote, umeumba mataifa ukayawekea utawala, ukawaagiza watawala watende kwa haki ili kuwahudumia watu wako uliowaumba na unaowapenda sana. Twakushukuru sana sana sisi wa hapa Kishao Karagwe kwa kuitikia wito wetu kuwatuma watendaji uliowaweka watekeleze miradi mzuri, na leo tunaona barabara nzuri inayojengwa kuelekea hekalu la kuabudu watu wako. Twakushukuru kwa ajili ya afya ya rais wetu, twakushukuru kwa ajili ya mkoa wetu, twakushukuru kwa ajili ya wilaya yetu na wakazi wake wote. Ubariki mwenge huu uendelee kutekeleza majukumu na malengo ya kuanzishwa kwake, iwe ni ishara ya matumaini kwa waliokata tamaa, ulete upendo kwa wale wanaoishi kwa chuki, ili hekima yako na utawala wako usimikwe katika taifa letu leo na hata milele. Amina.
Tumepitia pia barabara yenyewe, lakini pia tumepitia nyaraka kuona namna ambavyo zoezi hili limetekelezwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali imeendelea kuelekeza tunapotekeleza miradi hii ya maendeleo kupitia fedha za kutoka serikali kuu ama mapato ya ndani ya taasisi husika, lakini hata kama itakuwa ni fedha kutoka kwa hisani ama wadau wa maendeleo, zinapokuja kutekeleza miradi hii, maelekezo yake ni kwamba zabuni zote zifanywe katika mfumo, zitangazwe kupitia mfumo wa manunuzi ya umma ambao unamilikiwa na kusimamiwa na wenzetu wa PPRA. Kwa sababu hii ni serikali ya awamu ya sita, serikali ya hadhi ya nyota 5 ambayo inakwenda sambamba na ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwa hatuwezi tukaachwa nyuma. Ndio maana serikali imejielekeza kwenye mifumo hii ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda moja kwa moja na hakuna mkwamo wa namna yoyote ile, lakini pia wazabuni na wadau wote wanaweza wakaona moja kwa moja kupitia mfumo. Kwa taasisi zote nunuzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ziendelee kusimamiwa na kuelekezwa kwamba zinafuata na kutekeleza utaratibu ambao serikali inaendelea kuelekeza kama ambavyo wamefanya wenzetu wa TARURA hapa Karagwe. Mwenge wa Uhuru oye!